Wa kaunti ya Taita Taveta wameendelea kutoa hisia zao dhidi ya kero la masuala ya rasilimali na ardhi katika kaunti hiyo. Kwa hivi punde ni askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Taita Taveta Liverson Mng'onda ambaye amekosoa vikali viongozi wa kaunti hiyo kwa kukosa kuwa watetezi katika masuala hayo nyeti. Mng'onda ameelezea masikitiko yake dhidi ya kimya cha viongozi na kualika wakazi wa kaunti hiyo kupaza sauti na kutetea maslahi ya rasilimali na ardhi yao wenyewe.
Kuja kwako anakuja kukuibia usiku na uwe unacheka cheka nao, umekuja eh? Okay. And you're not making any noise. Yaani chuma iliyopatikana Taita Taveta inatolewa na inaenda kuliwa huko. Hapa Taita kuna chochote. Huko Kishushe tangu aanze kutoa chuma, mbona bado barabara iko na matope? Mbona hiyo chuma haijengi barabara? Twende tuwatoe, tuwafukuze. Tuko na Yesu atatusaidia. Let us stand up and fight for our rights. Tuamuke wa Taita Taveta. Mashamba yanaenda, mito inatumiwa na watu wengine na sisi hatuna maji. Sasa nataka ufunge macho useme, Mungu nipe nguvu za kusimama nitetee hii Taita Taveta, maana watetezi hawako, watetezi ni sisi. Kwa nini watu wanapora mali yetu wanakuwa matajiri na sisi tunabaki maskini? Kwa nini utawala wa Kenya unaonea wa Taita Taveta namna hii? Utawala wa Mzee Kenyatta ulichukua mashamba yetu yote. Utawala wa Ruto umekuja unachukua mashamba yetu yote. Kwa nini? Why are you exposing Taita Taveta into so much suffering? And yet you want to be respected by the people of Taita Taveta.